2025. Makambi mtaa wa Thagaine 2025. You stand up, come on.
Rũgamai.
Anamalizio ya mwisho, wote mnasimama. The good news about great controversy. Akaeni, tunamalizio ya mwisho. Makambi mtaa wa Thagaine 2025.
The good news Jesus is coming.
There you are.
Nice.
Jioni hii ya leo, kipindi cha mwisho kile kitakuwa kipindi cha afya.
Mahinda maya ma mũthenya ũmũthĩ, Gĩbindi kĩa mũico gĩgũkorwo kĩ kĩa afya.
Kwa hiyo usikose hicho kipindi jioni, kipindi cha mwisho.
Ũguo ndũkage gĩbindi kĩu kĩa mũthia kĩa afya.
Tutakuwa na maombi maalum pia kwa wale wote ambao ni wagonjwa.
Nĩtũgũkorwo twĩna mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru.
Nitajitahidi kufundisha magonjwa ambayo wengi yanawasumbua hapa,
Nĩngũgeria kwaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrathumbũra andũ.
lakini sitafundisha tu, nitaomba kwa ajili ya wagonjwa.
To gũbundithia tu no kũhoya nĩakũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru.
Katika makambi haya, watu wa Mungu, ninamwomba Mungu ya kwamba atujalie tutoe sadaka na tuvuke zaidi goli letu.
Makambĩ maya andũ a Ngai, nĩarahoya Ngai tũrute sadaka na tũkĩrie harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyia.
Nitawaombea kwa nguvu zote, Mungu atende miujiza yake,
Nĩagũtũhoera na hinya wake Ngai eke kĩama gĩake
ili patokee kivumbi huko, waseme kumetokea nini Thagaine,
nĩgetha kumĩre ũndũ, nĩgetha andũ a gũkũ maige nĩ kumĩrĩte kĩ.
na sisi tutasema Bwana amekuwa pamoja nasi,
Tuge atĩ Ngai nĩakoretwo e hamwe na ithuĩ
naye ametubariki.
na nĩatũrathimĩte.
Somo la leo linasema untouchable.
Ithomo rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩraiga ndangĩhutĩka, kwaga kũhutĩka,
Untouchable. Hivyo hivyo andika untouchable.
kwaga kũhutĩka.
Things which when you touch, God intervenes immediately.
Indo iria wahutia Ngai nĩaingagĩrĩra hau hau.
Jana tumejifunza habari ya kuwa ishara na ajabu,
Ira nĩtũronire ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩ rũri rwa magegania,
na somo la jana linafungamanishwa na somo la leo pia.
na ithomo rĩa ira nĩ rĩranyitana na ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Tulijifunza kitabu cha Isaya sura ile ya 20.
Nĩ tũrebundithia ũhoro wĩgiĩ Isaya 20
Alikuwa fungu lile la kwanza mpaka la 4.
mũhari wa mbere nginya mũhari wa 4.
Tutagusia kidogo tunapoendelea na somo la leo untouchable.
Nĩ tũkũhutia tũgĩthiĩ na mbere na ithomo rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩa kũhutĩka.
Kwa kweli Mungu amekusudia tuwe ishara na ajabu.
Mwathani nĩeharĩirie ithuĩ tũtuĩke rũri na magegania.
Yaani kusudi lake nataka maisha yetu yawe ni kituko kwa wengine.
Yani Ngai nĩeharĩirie maica maitũ matuĩke nĩ kĩiga kũrĩ andũ arĩa angĩ.
Nguvu zetu za kiroho ziwe ni kituko kwa wengine.
Hinya witũ wa kĩroho ũkorwo nĩ maũndũ ma magegania kũrĩ andũ arĩa angĩ.
Baraka zetu ziwe kituko kwa wengine. Wao wanasema hawa watu wana nini?
Irathimo citũ cikorwo nĩ ũndũ ũtangĩ
Mganga wao ni nani?
andũ moragia andũ arĩa angĩ, arĩa makoragia arĩa nĩa,
Na sisi tuwajibu mganga wetu ni Mungu wa mbinguni.
na ithuĩ tũkaiga nĩ Ngai wa matu-inĩ.
Isaya 20 fungu la 3.
Isaya 20 mũhari wa 3,
King James Version inasema hivi.
King James Version noguo ĩrathoma.
And the Lord said, like as my servant Isaiah had walked naked and barefoot 3 years for a sign and a wonder upon Egypt, upon Ethiopia. Nataka lile neno naked tulidadavue vizuri.
Tũrenda ũhoro ũcio wĩgiĩ gũthiĩ njaga tũrĩrore na njĩra nene.
Hili neno naked ambalo Mungu amelitumia hapa, Isaya awe uchi, awe ishara na ajabu. Kiebrania linasomeka Iron.
Kĩhibirania rĩrathomeka ũguo, gũthiĩ njaga
Wote tuseme iron.
ayo.
Iron maana yake uchi wa mnyama kabisa.
Maana yake nĩ njaga kabisa gũkorwo ũtarĩ na nguo.
Kwa hiyo Isaya alikuwa uchi wa mnyama kabisa, anatembea kwenye street awe ishara na ajabu.
Arĩ njaga atarĩ na nguo, athiaga kũu kambĩ-inĩ e njaga.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 21
Johana 21
inasema hivi,
raiga ũũ,
fungu la 7.
mũhari wa 7.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa namna gani? Wanaosikiliza, alikuwa namna gani?
Arĩ kĩ? Arĩ njaga.
Petro alipoona Yesu anakuja baada ya kukata tamaa, walipoona Yesu sasa amekufa, hawana tumaini tena, wakaenda kuvua.
Hingo ya Petero onire atĩ Jesu Kristo na thutha wa gũkorwo nĩ ariũkĩte
Sasa walipokuwa wanavua, Yesu akawatokea.
Hingo ĩrĩa mategaga Jesu akĩmaumĩrĩra.
Wanapovua samaki, Petro alikuwa amevua nguo zake, yuko kuvua samaki hapo.
Hingo ĩrĩa matega thamaki Petero nĩ arutĩte nguo ciake.
Alipomwona Yesu akasema, ni Bwana, akaingia ndani ya maji kwa sababu alikuwa uchi.
Hingo ĩrĩa onire Jesu akĩingĩra thĩinĩ wa iria tondũ arĩ njaga.
Neno linalotumika hapa linaitwa gumnos.
Kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩka haha, kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩka gĩkĩ haha nĩ kĩrĩa twerwo ũhoro wĩgiĩ gĩkĩ kĩa Kĩhibirania.
Neno la Kiebrania la Petro kuwa uchi linaitwa gumnos.
Lumnos, kiugo
Maana yake alikuwa amevaa nguo ya ndani tu,
maana yake aekĩrĩte nguo ya thĩinĩ tu na akaingĩra ndani, akĩingĩra thĩinĩ wa maĩ.
akaingia ndani ya maji. Kwa hiyo kuna maneno mawili, iron na gumnos.
Marĩtwa macio merĩ.
Neno iron kwa Isaya maana yake alikuwa full naked. Mungu anasema awe ishara na ajabu.
Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmaanisha Isaya arĩ njaga,
Watu wa Mungu, kuwa ishara na ajabu
gũkorwo wĩ magegania na rũri
ni kuvaa kiatu cha ndugu yako hata kama hakikutoshi.
nĩ ũgwĩkĩra kĩratũ kĩa mũrũ wa nyũkwa onokorwo gĩtirakũigana.
Yaani wewe kama ni mrefu na miguu mirefu na mwenzako ana ni mfupi na miguu mifupi, unavaa kiatu chake kikutoshe.
Onokorwo wĩ mũraihu na mũrũ wa nyũkwa e mũkuhĩ, ũgekĩra kĩratũ gĩake onokorwo wĩ mũnene.
Maana yake ni kuchukua madhaifu ya mwenzako, matatizo yake, machozi yake, huzuni zake ziwe za kwako mnapofunga safari ya kwenda mbinguni.
Nĩ kuoya mathĩna ma mũrũ wa nyũkwa mothe magatuĩka maku tũgĩthiĩ rũgendo rwa mũrũ wa nyũkwa.
Tusiwache washiriki wenzetu wanakufa, wanaangamia kiroho huko.
Andũ aitũ magakorwo magakua na kũu,
Tunao ndugu zetu wameacha kanisa.
andũ aitũ magatiga kanitha na kũu.
Mungu anataka tuwe ishara na ajabu, tuvae viatu vyao, tuwaendee, warudi ndani ya kanisa tena.
Ngai arenda tũthiĩ twĩkĩre iratũ ciao tũthiĩ tũmagĩre na kũu.
Yupo mume wako ameacha kanisa.
Mũthuri waku nĩatigĩte kanitha,
Mungu anataka uvae kiatu chake hata kama hakikutoshi, uwe ishara na ajabu.
Ngai arenda wĩkĩre kĩratũ gĩake onokorwo gĩtirakũiganĩra, ũkorwo wĩ rũri na magegania.
Tunao watu wa kuwasaidia, wako wazee, wako wagonjwa, hawajiwezi, maskini, na tuwe ishara ya ajabu kwa kuwasaidia ili Mungu aendelee kuwaponya.
Kwĩna andũ a kũmateithia, kwĩna andũ akũrũ, kwĩna andũ arwaru na matarehota na angĩ athĩni. Tũkorwo twĩ rũri na magegania nĩgetha tũmarehe kwĩ Mwathani.
Niwape kisa kimoja. Mke wangu mimi ni nurse.
Mũtumia wake nĩ nurse.
Siku moja palitokea kitu kama kifo, lakini sio kifo, hospitalini kwao.
Mũthenya ũmwe gũkiumĩra gĩkuũ na ti ta gĩkuũ thibitarĩ-inĩ yao.
Kulikuwa na mama mmoja ambaye alipata shida kupata mtoto.
Kwarĩ na mũtumia ũmwe warĩ na thĩna wa kũgĩa mwana.
Alikaa miaka na miaka hana mtoto.
Aikarĩte mĩaka mĩingĩ atekũgĩa mwana.
Sasa alipopata mtoto, yule mtoto akapata changamoto, viungo vyake vikawa vinalegea legea,
Hingo ĩrĩa agĩire mwana, mwana ũrĩa akĩgĩa na mathĩna. Ciĩga ciake cigakorwo nĩ cirakorwo citarĩ na hinya,
macho yanalegea legea.
maitho makwa matina hinya.
Hawa watoto tunawaita floppy babies.
Ciana icio ciĩtagwo ũguo agweta.
Sasa kuna saa hali ilikuwa imemzidi kabisa, mikono imelegea, macho yamefumba kabisa, na hata pumzi haitoki.
Ciĩga cia mwĩrĩ ciarĩ na hinya nginya ũndũ nginya nĩakuaga.
Amewekwa kwenye kitanda hapo.
Arĩ na gĩtanda hau.
Wengine walipokuja kupima
Hingo ĩrĩa andũ mokire kũmũthima makĩona nĩ akuĩte.
wakasema ameshakufa huyu. Madaktari wote wakaitana, wakasema amekufa huyu.
Mandagĩtarĩ othe magĩtana makiuga nĩ akuĩte.
Wakaandika birth certificate ili aende mochwari yule mtoto.
Makĩandĩka death certificate nĩgetha
Kumbuka mama yake alikaa miaka mingi bila mtoto, na sasa amepata mtoto, inaonekana mtoto amekufa.
ririkana mamu wao aikarĩte mĩaka mĩingĩ atarĩ na mwana, na rĩu nĩ agĩa mwana akoneka mwana nĩ akuĩte.
Sasa taarifa zikamfikia mke wangu.
Riboti cigakinya mũtumia wake.
Alipofika akasema, no, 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 simpeleke mochwari kwanza,
Akikinya hingo akinya akiuga mũtikamũtware, horerai, horerai, horerai na niĩ hakikishe.
subirini kwanza, subirini kwanza, na mimi nihakikishe. Tumezoea mimi na mke wangu kuomba kwa ajili ya wagonjwa.
Nĩmamenyerete kũhoya nĩ ũndũ wa Mũtumia wake.
Asubuhi Tukiamka ninamwombea yeye na yeye ananiombea.
Rũcinĩ makahoyanĩra o enyewe.
Maana mimi natibu wagonjwa na yeye anatibu wagonjwa.
We nĩarahoria arwaru nake no
Na ombi letu tunamwomba Mungu afanye mikono yetu kutenda maajabu kwa wagonjwa.
akahoya atĩ Ngai moko make mageke maũndũ ma magegania.
Kila siku nasema Baba, umsaidie mke wangu.
O mũthenya
Zile kesi ambazo ni nzito yeye aziweze.
maũndũ marĩa maritũ magakorwo atĩ maũndũ
Ninamwombea asiwepo mgonjwa anakufa mikononi mwake.
Sorry.
Namwombea Mungu amsaidie wagonjwa wasife mikononi mwake.
Akahoya akahoera mũtumia wake nĩgetha arwaru matigakue moko-inĩ make.
Na Mungu amekuwa akitenda muujiza.
Na Ngai nĩakoretwo agĩka maũndũ ma magegania.
Maombi yale mke wangu yanajibiwa.
Mahoya marĩa mũtumia wake mahoyagĩra
Nimefanya kazi ya kutibu watu miaka 15.
akoretwo akĩruta wĩra ũcio mĩaka 15
Lakini mpaka leo nakwambia hajafa mgonjwa katika mikono yangu mimi.
nginya ũmũthĩ gũtirĩ gwakua mũndũ moko-inĩ make.
Nimekataa hiyo kwa jina la Bwana.
Nĩaregete ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Labda Mungu aamue awe na sababu.
No nginya Mwathani akorwo ena gĩtũmi.
Kwa hiyo nasema Baba, sasa siombei wengine mabaya, lakini wagonjwa wafie mikononi mwa madaktari wengine, lakini sio kwenye mikono yangu.
Ndahoya andũ arĩa angĩ onokorwo nĩ megũkua no matigakuĩre moko-inĩ.
Maana mikono hii nataka iwe ishara ya ajabu.
Nĩ tondũ moko macio marenda
Kwa jina la Yesu Kristo, iwe ishara ya ajabu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo matuĩke me ma magegania.
Waliotumia dawa hazifanyi kazi wapone kwa jina la Yesu.
Arĩa mahũthĩrĩte ndawa na matirahona makahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
So wife akafika pale akasema no, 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 no.
Mũtumia agĩkinya harĩa akiuga aca aca,
Rohoni anasikia sauti akisema huyu mtoto hajafa bado.
akauga mwana ũyũ ndakuĩte, ndakuĩte bado,
Hajafa bado. Akaenda akamsikilizia.
agathikĩrĩria, akarora macini agĩthima, akiuga ũyũ ndakuĩte bado.
Akachukua mashine akapima. Akasema huyu hajafa bado. Akamfanyia kitu kinaitwa resuscitation.
Akĩmwĩkĩra kiugo kiu agwetha,
Akaweka mashine kwenye mdomo wake, then kwenye mdomo na pua ya mtoto, akaanza kupuliza.
agĩkĩra macini kanua-inĩ gake, akamũrora nginya maniũrũ, akambĩrĩria kũhuhĩrĩria, akambĩrĩria kũhuhĩrĩria, akambĩrĩria kũmũhuhĩrĩria, akĩambĩrĩria kũhuhĩrĩria.
Anapuliza. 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 Yule mtoto akalia, ai!
Ũrĩa mwana ũrĩa akĩrĩra, mwana ũrĩa akĩrĩra,
Akalia, ai! Hospitali nzima ikashtuka hapo.
thibitarĩ ng'ima makĩmaka,
Kuna nini kinatokea huko wodini?
gĩkĩ kĩoneka, magĩũka kũrora,
Wanakuja kuangalia, yule mtoto ni mzima, anaishi tena.
magĩũka kũrora mwana ũrĩa nĩ mũgima na nĩagũthiĩ na mbere gũtũra.
Akapewa antibiotics na dawa tu chache hapo amefanya.
Akĩheo ndawa na
Jioni yule mtoto akatoka nyumbani mzima katika jina la Bwana.
mwana ũrĩa akiuma kũu thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Mungu anataka tuwe ishara na ajabu.
Ngai nĩarenda tũtuĩke ishara kana tũtuĩke magegania,
Anataka pia tuwe ishara na ajabu kwa namna tunavyoonekana.
tũtuĩke rũri magegania thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka.
Muonekano wetu uonyeshe ishara ya Mwenyezi Mungu.
Ũrĩa tuoneka gũtuĩke ishara
Kama Waadventista wa Sabato, there should be any question that you are an Adventist.
twĩ ta Adventista a Thabatũ, gũtibatiĩ gũkorwo kwĩna kĩũria. Sorry.
Pasiwe na swali lolote kwamba wewe ni Mwadventista.
Gũtigakorwo kwĩna kĩũria na kĩmwe atĩ we wĩ Mũadventista.
Mtu akikuona tu hivi anajua huyu ni Mwadventista na anakwenda mbinguni.
Mũndũ akũrora ũguo akona wĩ Mũadventista na nĩ wagũthiĩ macini, gũtirĩ na kĩũria.
There's no question. Iwe kwa wanawake, iwe kwa wanaume, pasiwe na swali.
Okorwo nĩ atumia, okorwo nĩ athuri, gũtigakorwo kwĩna kĩũria na kĩmwe.
Sasa siku moja nimepata raha mzee.
Mũthenya ũmwe nĩagĩte na ngoro ya thayũ na gĩkeno, nĩagĩte na gĩkeno gũkorwo e rũri na magegania.
Nimepata raha kwa kuwa ishara na ajabu. Tena kupitia mke wangu tena. Nisamee naongea visa vya mke wangu vitakuwa mwisho leo. Kesho nitakuwa pamoja hapa.
Ũmũthĩ aria ũhoro wa mũtumia wake rũciũ akari
Wengine mtasema anaanza kutuambia mambo ya mke tu hapa.
aria ũhoro wa mũtumia ũrĩa akoretwo
Nguvu ya mke wangu ni nguvu yako pia. In Jesus name.
hinya wa mũtumia no hinya wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Sasa sikiliza,
Thikĩrĩria, rĩu mũthenya ũmwe,
siku moja tunakwenda shopping.
mũthenya ũmwe agĩthiĩ shopping, akĩakia ngari,
Nikawasha gari. Kama kawaida mke wangu yuko vizuri, yupo kisabato.
O kama kawaida
Amevaa kisabato.
ekĩrĩte ta mũthabatũ,
Na mnunuliaga vigauni vile vya kisabato.
agekĩrĩra ũguo ngauni iria cia Waadventista,
Sio bei sana, lakini anakuwa smart.
cia bei no nĩ thaka,
Na ana nywele hazijawekwa dawa wala nini, yuko smart.
ena njuĩrĩ na ndĩkĩrĩtwo chemical na kĩ, no mũthaka.
Na watu wanaangalia, sasa wewe unafanya kazi, mume wangu ni daktari,
We ũraruta wĩra, mũthuri waku nĩ ndagĩtarĩ na ndũthiaga nginya saluni.
lakini hata uende saluni. Anawaambia sikiliza, kwanza mume wangu anatengenezea mafuta yeye mwenyewe,
Aramwĩra thikĩrĩria, mũthuri wakwa athondekagĩra maguta we mwenyewe, maguta ma mũtwe nginya kwĩguta, agathondeka nginya ũthiũ, na maguta mangĩ o mangĩ nowe ũthondekagĩra.
mafuta ya kichwani anatengeneza mwenyewe, ya usoni anatengeneza mwenyewe, na mafuta mengine anatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nikipaka mafuta ninang'ara, na naona yaani ninapong'ara mnaniona wenyewe.
Arahaka maguta macio athondekire mũtwe akang'ara, agũkua ng'ara mũkona.
Sasa niwaambie wanawake, kesho kutwa nitakuwa na Wanawake peke yenu, umesikia?
Atumia gũkorwo kwĩna gĩbindi kĩa atumia erĩ.
Tawafundisha mtengeneze krimu zenu za asili wenyewe na mafuta ya kichwa mnatengeneza wenyewe, yanakuza nywele zinakwenda, nywele za asili zinakwenda mpaka huko nyuma.
Mũthondeke maũndũ manyu ma maguta ma mũtwe inyuĩ mũgethondeka inyuĩ enyewe. Njuĩrĩ cigathiĩ nginya na gũkũ thutha ũrĩa twendaga.
Sasa ukitembea wewe una kabegi kako, una michuchumio yako ile.
Wathiĩ na kabagi gaku
Oh yes, an Adventist woman.
makona we nĩ Mũadventista we.
I will teach you.
Parachichi ikorobea.
Sasa tumefika pale ndani.
Ehe.
Tumefika pale ndani.
Makinya harĩa thĩiniĩ
Tawafundisha wote usijali. Hata wanaume tawafundisha ni mtengeneze mafuta ya kutoa mvi.
athuri mũgũbundithio
Umesikia?
kũbundithio maguta ma kũruta mbuĩ
Tawafundisha wote. Muda tu unachanganya vitu vichache, mvi zenu hizo kama uzitaki mvi usiwe mzee, zinaisha zote.
o mahinda matiganĩte. Inyuĩ okorwo mũtiendaga mbuĩ
Nimekuja hapa mpone kimwili na kiroho.
mũkĩte haha na kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo.
In Jesus name. So tukaingia pale ndani.
Magĩthiĩ harĩa
Receptionist wale walipomuona tu mke wangu hivi, maana anang'ara, nywele ni za asili zimetoka huku mpaka huko nyuma, alafu nyeusi ti, hazina dawa yoyote, alafu ana kigauni kimetulia zake, ana shepu yenyewe ile.
andũ arĩa mamuonire ũguo tondũ nĩ ang'arĩte nĩ mũtheru, njuĩrĩ nĩ ciake cikomeire nginya na gũkũ thutha, itirĩ na maguta o mothe o yothe, gauni ĩthiĩte nginya harĩa thĩ, ena figure ĩyo yenyewe.
Sasa walipomuona tu wakamwao, wow, na wamfahamu, wow, watatu, three gentlemen.
Mamonire makĩenda kũmwa arũme atatũ
Wow, jamani, wow, wakamwao.
makĩenda kũmũhĩmbĩria,
Wale kamuuliza, wanamfahamu hao?
makĩmũria kana nĩwamamenya.
Ambia, ndio leo naona.
Makiuga,
Unajua walichokifanya? Wakasema, mmekuja kufuata nini hapa? Mnanunua nini?
Moka gũbuata kĩ haha?
Akatoa orodha.
Akiruta listi, turenda mũcere,
Tunataka mchele, tunataka sukari, tunataka mafuta, tunataka unga na vitu vingine vilikuwa vingi sana shopping bag.
turenda cukari, turenda maguta, turenda mũtu, na indo ingĩ ciarĩ hau ciarĩ nyingĩ.
Baadaye mke wangu akachukua, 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 akapeleka kwenye gari huko.
Thutha ũcio mũtumia wake akĩoya cigĩtwarwo ngari-inĩ,
Sasa mimi natoa pochi yangu, natoa pochi, nauliza ni shilingi ngapi hapa?
nake akiruta nĩgetha arĩhe wallet, akiruta wallet, akĩũria nĩ mbeca cigana,
Afungua pochi, iwe ni shilingi ngapi? Wale wakina dada wakasema no, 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 rudisha pochi yako.
akiruta akĩmacokia wallet,
Tafadhali rudisha pochi yako. Leo tumeona kitu cha ajabu hapa ndani.
akiuga atĩ ũmũthĩ nĩ tuona kĩndũ kĩa magegania tũtarĩ tuona.
Yaani gharama ya hivyo vyote
Thogora wa indo icio ciothe
ni namna mke wako anavyoonekana.
atĩ nĩ ũguo mũtumia waku aroneka,
Muonekano wake ndio pesa ya vitu ulivyochukua leo.
atĩ thogora wa indo icio nĩ ũguo mũtumia waku oneke.
Kwa hivyo ondoka, usilipe chochote, wewe nenda tu.
Akĩrwo inũka ndũkũrĩha ona kĩ.
Nikasema unasemaje?
Akĩmoria mũraiga atĩa?
Wewe nenda usilipe chochote bure.
Thiĩ na ndũkũrĩha ona kĩ tondũ ũrĩa mũtumia waku ahana.
Nywele za mke wako ndio gharama ya vitu vyako leo.
Njuĩrĩ ciake cia
Muonekano wake ndio gharama ya vitu vyako leo.
ũrĩa onekana ũgĩtuĩka nĩ warĩha.
Watu wa Mungu, Mungu anataka tuwe ishara na ajabu.
Ngai nĩarenda tũtuĩke magegania.
Akina mama, akina dada, muwe ishara na ajabu.
Atumia na airĩtu tũtuĩke magegania.
Angalia namna unavyovaa, vaa kama Mwadventista anakwenda mbinguni.
Ũrĩa ũrehumba wĩhumbe ta Mũadventista wa matu-inĩ.
Ninawahubiri akina dada ambao mko hapa, popote pale, wenda hapa hakuna.
Airĩtu arĩa mwĩ haha, o harĩa hothe ũrĩ no gũkũ,
Msivae nguo za wadogo zenu.
mũtigekĩre nguo cia thoni.
Na unavaa sketi ya mdogo wako,
Ndũgekĩre thikati ya ũcio ũngĩ mũnyinyi waku
alafu ukitembea nayo imekufika hapa ile sketi, maana ni ya mdogo wako.
kana skati ĩrakinya ta mwana waku.
Ukikaa hapa mbele, umesimama hapo na Biblia, umesimama hivi,
Ũgĩikara haha mbere, ũikarĩte haha mbere,
ndio you take your Bible then, ndio inaziba hapa hiyo Bible, ndio inaziba hapo Bible.
ũikarĩte haha mbere, Biblia nĩyo ĩrahumbĩra haha mbere, ĩgakorwo nĩyo ĩrahumbĩra.
Kwa Biblia ndio nguo ya maana yako ya siri.
We Biblia yakorwo nĩyo kĩrĩa ũrehumbĩra nakĩo
Alafu na wewe unakwenda mbinguni. Na mjue kule mbinguni nguo zetu zitakuwa ni ndefu.
na kũrĩa matu-inĩ nguo citũ cigakorwo ci ndaihu,
Watakatifu wa Mungu watavaa makanzu meupe marefu mpaka chini yanang'ara.
gakorwo nguo njerũ ndaihu kuma nginya thĩ cing'arĩte.
Ukizoea kuvaa nguo za mdogo wako, sketi za mdogo wako ukizoea kuvaa, ukifika mbinguni kule utapata shida.
Ndũge o nguo cia ũcio mũnyinyi waku wakinya kũrĩa matu-inĩ ndũgakorwo na thĩna.
Maana unaweza kuuliza malaika, hivi kuna tukanzu tufupi tunafika hapa huku.
Ndũkori malaika atĩ kwĩna tũkuo tũkuhĩ twa gũkinya nginya haha ũũ,
Naweza kupata wapi tukanzu tufupi tunafika huku?
kwĩna tũnini twa gũkinya nginya haha ũũ.
Malaika anasema hapa hakuna hizo, hakuna.
Akamwĩra atĩrĩ, gũkũ gũtirĩ icio.
Ili usipate shida mbinguni, anza
Ndũkagĩe thĩna matu-inĩ, ambĩrĩria kũmenyera gũkũ thĩ.
Mungu akufanye uwe ishara na ajabu katika kuonekana kwako.
Ngai nĩarenda tũtuĩke magegania Kuma kuoneka gwaku.
Wako wanawake ambao hapa sijui wapo, akikuwa na sketi anaongeza na nani na zile rubu za pembeni, anaongeza na rubu za pembeni ili hips ziwe kubwa zaidi.
Akongera na ena skati akongera na ugithi iria cia mwena nĩgetha gũkũ ciero cikorwo ci nene.
Huenda wako Nairobi hapa wapo huenda, ili ziwe namna hii, watapata shida mbinguni huko, maana huko hakuna nguo za kuongeza sasa hivi.
Tokorwo mena Nairobi gũkũ gũtirĩ, nĩgetha cikorwo kaũndũ ke magakorwo mena thĩna matu-inĩ, tondũ kũu gũtirĩ nguo cia kuongerera.
Na malaika watawaambia mahali hapa si sahihi, ili usipate shida mbinguni, anza kuzoea hapa.
Na araika nĩ makamwe gũkũ ti kuo, nĩgetha ndũkanagĩe thĩna matu-inĩ, ambĩrĩrie gũgwĩkĩra.
Watakatifu wa Mungu wa tabia ile,
Watakatifu andũ a Ngai arĩa athingu,
muonekano wenu uwe ishara na ajabu.
ũrĩa muonekaga ũtuĩke wa magegania.
Sasa hivi makanisa ya mjini na vijijini yamebadilika,
Thĩinĩ wa makanitha nginya gũkũ icagi-inĩ
mionekano imekuwa tofauti.
muonekano ũkoretwo wĩ tofauti,
Nilikuwa nasoma Roho Nabii nasema wakati fulani mpaka malaika wanakimbia.
nginya arathoma ibuku rĩa ũrathi akaiga nginya araika nĩmenyeraga, nĩmoraga.
Mambo ya Nyakati ya Pili,
Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ,
Mambo ya Nyakati ya Pili,
maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ,
ili uwe ishara na ajabu.
nĩgetha ũtuĩke rũri na magegania,
Don't touch the following.
ndũkahutie indo ici tũkũgweta.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Maũndũ ma matukũ ma tene,
sura ya 26
chapter 26, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 26 mũhari wa mbere.
mstari wa kwanza nasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia. This story is about Uzziah.
Hii story kana rũgano rũrũ rwa Uzia.
Uzia alianza kutawala miaka 16, mdogo sana.
Ambĩrĩirie gũthamaka na mĩaka 16.
Fungu la tatu, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16.
Arĩ na mĩaka 16.
Fungu la tano, akajitia nia amtafute Mungu. Fungu la saba, Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti. Fungu la nane, tena Uzia akaujenga Yerusalemu. Fungu la 10, akajenga minara tena nyikani. 13, na chini ya mkono wake hakuna ambaye alikuwa anamshinda. 15, akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita. Akafanikiwa sana Uzia, alimcha Mungu, akamwogopa Mungu.
Nĩetigĩrĩte Ngai. Maũndũ macio no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa
Miongoni mwa wafalme waliojenga Yerusalemu walikuwa ni Uzia.
Arĩa makaga Jerusalemu arĩ Uzia.
Alimhofu Mungu sana sana, alimtegemea Mungu sana sana.
Nĩehokete Ngai mũno.
Uzia alishinda kila vita.
Uzia Nĩahotania o mbara o yothe.
Akienda kwa Wafilisti anawapiga, wakija Waamoni anawapiga.
Athiĩ kwa Afilisti akamahũra, ao Amoni akamahũra.
Siri ya Uzia ilikuwa ni kutoa sadaka ya kafara kila siku.
Thiri yake yakorwo ĩ ya kũruta igongona o mũthenya o mũthenya o mũthenya.
Kila siku asubuhi anakusanya wanyama wake, anatoa sadaka, anakwenda vitani.
Rũcinĩ matanathiĩ mbara-inĩ makaruta igongona.
Kabla ya vita yote
Mbere ya mbara o yothe agathiĩ hekarũ, akera athĩnjĩri Ngai,
anakwenda hekaluni, anamwambia kuhani, nimekuja kutoa sadaka ya kuteketezwa na kafara.
ndoka kũruta igongona.
Ana wanyama wake, anakondoa hapo mia mia ngapi, anatoa kafara, anatoa sadaka, anakwenda vitani.
Agoka akaruta akaruta igongona, akaruta ya agathiĩ mbara-inĩ.
Hakufanya vita yoyote bila kutoa sadaka hekaluni.
Ndarutire ndathiĩ mbara o yothe atekũruta igongona.
Na Mungu alipomtazama sema,
Na rĩrĩa Ngai amũrorire,
kumbe ndo hayo unanitendea mimi hivyo.
rĩu maũndũ macio nĩ niĩ ũrekĩra,
Sasa subiri na wewe uone mkono wangu.
torora nani ũrĩa
Akienda vitani yeye ni kushinda tu, yeye ni kushinda tu.
athiĩ mbara-inĩ no kũhotana, we no kũhotana ahotanaga.
Nimekuja hapa watu wa Mungu kuwatia moyo.
Ndoka kũmwĩra atĩ ciana
Mungu awasaidie mshinde katika mambo yenu yote, mshinde katika ndoa zenu zote, mshinde katika biashara zenu zote, mshinde katika elimu zote.
Ngai amũteithie mũhotane thĩinĩ wa maũndũ manyu mothe, mũhotane thĩinĩ wa ihiko cianyu, thĩinĩ wa biacara cianyu, mũhotane thĩinĩ wa mathomo manyu.
Wale ambao mjapata wachumba, mpate wachumba, mshinde in Jesus name, mshinde.
Arĩa mũtarĩ mona andũ a kũmahikia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Wale ambao mnapiga wake zenu,
Wĩra
Ilikuwa hivi. Saa imefika kwenda kwenye vita,
mahinda nĩ makinya magũthiĩ mbara,
anaenda hekaluni kule atoe sadaka, anaongea watu wengi sana, ili baadaye kuhani afukize chetezo kwenda juu.
agĩthiĩ hekarũ-inĩ kũruta sadaka nĩgetha kuhani
Makuhani hawapo.
athĩnjĩri-Ngai matirĩ kuo,
Narudia hiyo point, makuhani hawapo.
athĩnjĩri-Ngai matirĩ kuo, gũtirĩ ahunjia, Atungatĩri gũtirĩ, gũtirĩ na deaconesses.
No pastors, no deacons, no deaconesses. Roho nabii anasema hivi, nikasoma habari za Prophets anasema hivi.
Roho ũrathi ũraiga ũũ,
Jana yake makuhani walikuwa wamefanya kazi ya kuchosha sana.
Marutaga athĩnjĩri-Ngai marutaga wĩra wa kũnogia,
Walipatanisha watu wengi mno, wamechoka.
Manyitithanagia andũ no nĩ manogete,
Wakawa wamechelewa kwenda hekaluni.
magĩkorwo nĩ macereirwo gũthiĩ hekarũ-inĩ.
Na huduma hekaluni ilikuwa inaanza saa 3 kamili.
Na igongona rĩambagĩrĩria thaa 3 rũcinĩ,
Saa 6 inaisha wanapumzika.
thaa 6 rĩgathira makahurũka,
Saa 9 wanarudi tena.
thaa 9 magacoka rĩngĩ.
Ndio kisa cha Wasabato kuanza ibada saa 3 kamili.
Na nĩkĩo thabatũ tũbatiĩ kwambĩrĩria kĩgongona thaa 3.
Ndio kisa cha kutuambia saa 9 turudi, watu wa Mungu turudi.
Makwaragia atĩ thaa 9 tũcoke.
Tunafuata ule mfumo wa zamani wa wenzetu.
Tũbuataga mfumo ũrĩa wa tene wa tene.
Saa 3 makuhani wanaingia.
Thaa 3 makuhani makaingĩra,
Saa 6 wanamaliza.
thaa 6 makarĩkia, thaa 9 magacoka rĩngĩ.
Saa 9 wanarudi tena. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu Kristo.
Na noguo kwahanĩte kwĩ Jesũ Kristo.
Saa 3 msalabani.
Thaa 3 mũtharaba-inĩ,
Saa 6 giza likamfunika.
thaa 6 nduma ĩkĩingĩra,
Saa 9 akafa.
thaa 9 agĩkua.
Amemaliza.
Amemaliza hiyo, akĩrĩkia.
So amefika pale, kuhani mkuu hayupo.
Akinya harĩa kuwa mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ ho.
Sasa hiyo kengele itaharibu, usigonge tena mwanzo na mwisho kwa jina la Yesu. Nikianza ibada kuu usigonge kengele. Umesikia mzee, nakuapisha kwa jina la Yesu. Sasa
Rĩu
what happened? Kilichotokea, Uzia akasema vita kule imeshapamba moto,
Uzia akiuga mbara kũrĩa nĩ ĩhĩrĩirie,
makuhani hapa hawapo, kuhani mkuu Azaria naye hayupo.
athĩnjĩri Ngai matirĩ gũkũ, mũthĩnjĩri Ngai mũnene ndarĩ kuo, rĩu kĩrĩa ngwĩka,
Ninachokifanya sasa, naingia mwenyewe hekaluni huko ndani, nafukiza uvumba mwenyewe hekaluni huko ndani.
ngũingĩra niĩ mwenyewe ngũthiĩ ndute wĩra ũcio ũrutagwo nĩ athĩnjĩri Ngai.
Wakachinja kondoo wenyewe, makuhani hawapo.
Makĩthĩnja mbũri o na athĩnjĩri Ngai matirĩ kuo.
Halafu akaingia ndani akachukua chetezo, akaanza kufukiza uvumba.
Akĩingĩra thĩiniĩ akĩambia kũruta ũbumba.
Kumbuka kazi hii ni ya kuhani mkuu, ni kazi ya makuhani.
Wĩra ũyũ nĩ wa mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ti wa
Kazi ya makuhani.
nĩ wĩra wa athĩnjĩri Ngai.
Alipoanza kufukiza uvumba chwa,
Hingo ĩrĩa ambĩrĩria ũhoro ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai,
hapo hapo Mungu akatoka.
hau hau Mwathani
Hapo immediately God descended na akampiga Uzia kwa ukoma kwenye paji ya uso wake.
hau hau Ngai akĩharũka, Ngai akĩharũka akĩmũhũra na akĩmũhũra na mangũ.
Sasa anaendelea kufanya hivyo, ndipo kuhani mkuu anakuja, anaona mfalme anafukiza uvumba, akamwambia Uzia, Uzia, sio kazi ya mfalme kufukiza uvumba.
Hingo areka ũguo nĩguo mũthĩnjĩri Ngai aroka, nĩguo arona mũthamaki ũbumba, akĩmwĩra Uzia, Uzia,
Uzia,
ti wĩra wa mũthamaki kũruta wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai.
toka haraka Uzia.
Uzia, ũcio ti wĩra waku.
Anapoendelea kusema hivyo, tayari ameshapigwa Uzia.
Hingo ĩyo aramwĩra ũguo nĩ tayari nĩ agũthiĩ.
Kuhani akaingia haraka kule ndani na makuhani wengine wakamshika Uzia, maana angechelewa tu angekufa pale pale.
Akona acema tu Uzia no
Wakamtoa Uzia, toka nje, kimbia, kimbia nje, nenda nje Uzia, nenda nje, nenda nje Uzia, nenda nje, nenda nje, nenda nje, akaenda nje.
akĩmũruta, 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 Ngai akĩmũruta, akĩmũruta. Uzia akĩnyita guoko ũguo akĩrutwo.
Maana angekufa pale pale,
Nĩ angĩakuĩrĩire hau hau,
kwa sababu yeye ni mfalme, anataka afanye kazi ya kikuhani,
tondũ we nĩ mũthamaki, arenda kũruta wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai,
anafanya kazi ya kitakatifu.
Araruta wĩra wa ũthingu.
Kazi ile hakuna mtu anagusa, kuhani peke yake.
Wĩra ũcio warutagwo no mũthĩnjĩri Ngai.
Watu wa Mungu, sisi hatuishi wakati wa Uzia,
Andũ a Ngai, ithuĩ tũtiĩkaga mahinda ma Uzia, twĩna mahinda maitũ, twĩna huduma ya hekarũ.
tuna nyakati zetu, tuna huduma hekaluni, na tutaka kukuambia kamwe usije ukaingilia kazi ya mchungaji.
Ndũkanaingĩre wĩra wa mũtungatĩri,
Acha afanye mwenyewe, apambane nayo mwenyewe.
reke arute wĩra ũcio e wiki.
Sio ile kuna kazi zingine ndogo ndogo za usaidizi, sio okay, hazina shida hizo.
Hena wĩra ũngĩ wa ũngĩmũteithĩrĩria,
Ordained works.
wĩra mwamũre,
Hizo za mchungaji, achia mwenyewe afanye.
Tigĩra mũtungatĩri.
Kazi za mzee wa kanisa achia mwenyewe afanye, maana yeye amewekewa mikono.
Wĩra wa mũthuri wa kanitha, tondũ we nĩaigĩrĩirwo moko.
Ukigusa kazi yake, Mungu ataingilia kati immediately katika kazi yake, katika shughuli za hekalu.
Wahutia wĩra wake, Ngai nĩekũingĩrĩra immediately thĩinĩ wa wĩra wake. Shughuli cia hekarũ
Kuna huduma ya upatanisho inaendelea, na huduma hiyo ni ya meza ya Bwana.
hena wĩra Wĩra ũcio wĩho wa kũnyitithania na Thikĩrĩria.
Sikia Biblia inavyosema. Dakika chache namaliza. Sikia Biblia inavyosema. Wakorintho
Wakorintho
wa kwanza 10
Wakorintho wa mbere 10
11, sorry,
11, sorry,
kuanzia mstari wa 28, 29 na 30.
Kwambĩrĩria mũhari wa 10 wa 48 ũikũrũke ũguo.
Anasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu, sikiliza, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, na wengine ni dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama mngejipambanua nafsi zenu, tusingehukumiwa. Sura hii inaelezea juu ya meza ya Bwana.
Buku ĩno
Ni huduma ya kutupatanisha na Mungu.
ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani.
Mtume Paulo anasema hivi, angalieni, maana kwa kukosea hiyo huduma wengi wenu hawawezi, ni wagonjwa, na wengi wamekufa bila kujua.
Paulo araiga ũũ tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ wa aingĩ nĩ arwaru na angĩ
Maana huduma hiyo ni takatifu mno.
tondũ huduma ĩno nĩ theru mũno.
Fungu hili huwa haligusi sana, na nataka Mungu afungue macho yetu leo.
Ibuku rĩrĩ rĩtihutagio mũno.
Huduma hii inafanyika hivi, unatakiwa ushiriki kama umebatizwa,
Huduma ĩno ĩthiaga ũũ: ĩrabatara ũciriki okorwo nĩ ũbatithĩtio, okorwo nĩ ũrenda kana ndũrenda.
whether you like or not. Na naongea tena, it is mercy.
No mũhaka
Ukibatizwa, it is mercy, maana wewe unapatanishwa na Kristo wako.
wabatithio, no mũhaka, tondũ we ũranyitithanio na Kristo.
Ukikimbia, unamkimbia Yesu wako na unamwambia Yesu, sikutaki, haufai mbele zako, achana na mimi.
Ũngĩũrĩra, ũrorĩra Jesu waku, ũrera Jesu ndabatiĩ, no ũgakorwo ũkamwĩra ndiga,
Unaanza kusema unajua, sijatubu, sijafanya nini.
ũkamwĩra atĩ nĩ ndiherete.
Kwani unadhani kutubu mpaka upige magoti uombe? Unadhani unasamehewa kwa kupiga sana magoti?
Kũhera ũrecia no nginya ũturie maru?
We are forgiven by the grace of God.
Tuohagĩrwo nĩ tondũ wa wega wa Mwathani.
Mahali popote kusema Mungu nisaidie, moyo wako umepondeka, God is there to forgive you.
No kĩa Mwathani ndeithia, muoyo waku ũkahehenjeka nĩguo Ngai agũkũrekera.
Ukishiriki vibaya, kwa kusema ngoja ni wazalishe wazee wa kanisa tuwe wengi hapa, na una mipango ya kwenda kufanya dhambi.
Waciriki ũru atĩ reke njeterere kidogo na ndĩna mĩbango ya gũthiĩ kũhera,
Hayo mambo mawili, kushiriki vibaya na kukimbia.
gũciriki ũru na kũũrĩra.
Wengi wetu wanaugua leo, wengi wetu wamekufa leo kwa kuchezea meza ya Bwana.
Andũ aingĩ nĩ makuĩte nĩ tondũ wa gũthakĩra metha ya Mwathani.
Bwana tena, yawezekana unaugua kwa sababu kuna siku ulikimbia meza ya Bwana.
Tokorwo hihi ũrarwara nĩ tondũ wa gũkũ,
Yawezekana unaugua kwa sababu kuna siku ulifanya meza ya Bwana vibaya.
tokorwo he nĩwacirikire metha ya Mwathani.
Meza ya Bwana is must.
No mũhaka metha ya Mwathani, angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ, okorwo nĩũrenda kana ndũrenda,
If you want to go to heaven, whether you like or not, ni lazima upatanishwe na Kristo Yesu.
no mũhaka ũnyitithanio na Jesu Kristo nĩgetha ũtuĩke
Ili uwe ishara ya ajabu. Kuanzia leo, shiriki meza ya Bwana kwa utakatifu na ukamilifu wake.
kuma ũmũthĩ ũtuĩke gũciriki metha ya Mwathani.
Tukitoka hapa kwenye makambi, ukisikia meza ya Bwana huko kanisani, shiriki kwa utakatifu wake.
Tũkiuma makambĩ maya, waigua metha ya Mwathani, ũthiĩ na mbere kũnyitania wayo.
Ukikimbia ukikimbia tu, Mungu anaingilia kati immediately.
Wamĩũrĩra, Mwathani nĩekũingĩra immediately.
Na ukifanya vibaya, Mungu anaingilia kati immediately, maana umekula hukumu yako mwenyewe.
Na wahũthĩra, Mwathani no kũingĩra hau hau. Nĩwe na cira waku we mwenyewe.
Namba 2, ndoa.
Ũndũ wa kerĩ, kĩhiko.
Ndoa ni takatifu.
Kĩhiko nĩ gĩtheru.
Kwa sababu muda sitasoma mafungu, namaliza in 5 minutes. Ndoa ni takatifu.
Kĩhiko nĩ gĩtheru.
Ukichezea ndoa
Ũngĩthakĩra kĩhiko
kwa namna yoyote ile, Mungu anaingilia kati immediately na hawezi kunyamaza.
na njĩra ciothe o iria, Mwathani aingagĩrĩra hau hau na ndangĩkira.
Ikitokea mwanaume katika ndoa yako umeacha mke wako ukaenda kulala na mwanamke mwingine, and the God is there in heaven,
Okorwo nĩ gatagatĩ, angĩkorwo nĩ ũtigĩte mũtumia waku ũgathiĩ kwĩ mũtumia ũngĩ, na Mwathani
Anaingilia kati hapo hapo, anatoa uwepo wake hapo hapo, Hata kama hautapata madhara kwenye kitanda.
Mwathani eheragia. Ũngĩkorwo ndũkũgĩa.
Nataka nikwambie madhara hayo yatakupata kwenye nyumba yako, maana unaingiza unajisi kwenye nyumba yako mwenyewe.
Maũndũ macio no megũ. Tondũ nĩwarara
Umetoka na unajisi gesti, umetoka na unajisi gesti,
Sorry. Ũthiĩte na umĩte na
unajisi hivyo hivyo,
nĩwanyita kĩu.
Au kwenye hoteli umeutoa hapo, umeuleta kwenye nyumba yako ndani pale, Na kwenye nyumba yako mnafanya ibada, mnamuita Mungu aje.
Kana mũkawa. Ũkarehe nyũmba yaku. Na ũgathiĩ kũu ũgacoka ũgeka Ngai ũhoro ũcio
Mungu anaingilia kati hapo hapo, achelewe.
Aingagĩra immediately kana aingagĩra hau hau.
Ndio maana Mithali 6:32 nasema hivi,
Thimo 6 mũhari wa 3 ĩraiga ĩraiga ũũ.
nasema hivi, mtu alalaye na mwanamke
Ngai mũndũ ũraraga ũkomaga na mũtumia ndarĩ na hakiri.
hana akili, afanya jambo ambalo litamletea fedheha, na jambo hilo halitakuwa la kusahaulika milele.
Mũndũ ũcio areka ũndũ nginya Ũndũ ũcio ndũkariganĩra tene na tene.
Tafsiri yake, Yaani ukishazini
Ũngĩtharia
unahesabika huna akili. Viatu, unahitaji viatu, viatu, viatu ni mtu asiyekuwa na akili kichwa. Uruki. Ukilala na mwanamke asiye wa kwako, asiye wa ndoa, wewe umeshakuwa muruki.
ũngĩkoma na atarĩ wa atarĩ wa kĩhiko, We ũtuĩkĩte mũgũrũki.
Eh, hivyo hivyo.
Ũtuĩkĩte mũgũrũki.
Hivi unajua ni kwa nini?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Ukishafika nyumbani pale, si una mwingine kule.
Wakinya mũciĩ tondũ wĩna ũngĩ na kũrĩa ĩ.
Haya, mama anakuuliza vitu vidogo vidogo tu.
Agakũria maũndũ manini manini.
Majibu unayompatia ni majibu yenye uzito wa tani.
Anja iria ũramũhe nĩ maũndũ maritũ.
Alafu mama anakuuliza, hivi ni yule yule au mwingine?
Akarigwo ta kwĩ no
Usishangae kina mama ameshakuwa muruki huyo, amekuwa muruki huyo.
Ndũkanamake tondũ ũcio nĩatuĩkĩte mũgũrũki.
Hapa akili zimeanza kutoka wote.
Hakiri ciake citirathiĩ wega.
Eh, sasa mtu unakuta anaanza kuja saa 6 usiku, saa 7 usiku.
Akambia gũka thaa 6.
Sio yeye, ni muruki. Ameshakuwa
Tiwe, nĩ kũgũrũka agũrũkĩte.
Unaona?
Nĩatete waya, nĩareketie waya.
Ndipo sasa unakuta Mungu ameshakuacha hapo ndani, mkaanza vurugu hapo ndani, mkaanza kugombana hapo ndani.
Hau ũgakora Ngai ũkambia kũgũrũka. Ũkambia kũhũrana kũu thĩiniĩ.
Utaona baadaye, utaona mambo ya kiroho hayana maana, utaacha kufanya ibada ya asubuhi na jioni, kazini kule utaanza migogoro imeshaanza,
Ũkona maũndũ ma kĩroho matirĩ na ũgatiga gwĩka maũndũ ma mbara ĩkambia nginya wĩra-inĩ,
biasharani huko utakuta unaanza kufilisika, maana ukipata faida unatuma upande wa pili,
nginya biacara-inĩ yaku. Ũkona biacara kana wona baida kerĩ,
ukipata faida 1,000, 500 unatuma upande wa pili, 500 nyumbani,
ũgatiga na wakorwo nĩ ngiri
au unatuma yote.
Macio mangĩ kũrĩa kana ũgatũma ciothe.
Mungu ameanza kuingilia kati,
Ngai nĩambĩrĩtie kũingĩrĩra.
kwamba wewe ni tajiri, kwamba wewe ni nani. Ukishalala na mwanamke tofauti na mwanaume asiye wa kwako, Mungu anaingilia kati haraka sana.
Onokorwo wĩ mũtongu kana wĩ ũ, warĩkia gũkoma na mũtumia ũngĩ akambĩrĩria kũingĩrĩra hau hau.
Yuko tajiri mmoja huko Tanzania alipora pesa zake, akaleta dada mrembo hapo ndani na ameacha mke mkubwa.
He mũndũ gĩtongu kũu Tanzania arĩ na mbeca ciake akĩrehe akĩrehe mũtumia ũngĩ na
Yule dada yuko active na nguvu zake.
ũrĩa mũtumia nĩ mũndũ
Huyu mtu tajiri anatumia Viagra. Unajua Viagra?
Ũcio akahũthĩra ndawa icio wamenya
Anatumia Viagra ili atimize, na huyu mke mdogo ameacha mke mkubwa.
nĩgetha aiganĩrithie mũtumia ũyũ.
Kwa hiyo ili afanye vizuri, anameza anameza, akazidisha dozi.
Akĩmeria akĩmeria agĩkinya
Alipozidisha dozi ikakwenda kutrigger moyo.
ĩgĩthiĩ kwa ngoro.
Ilipotrigger moyo, pressure ikapanda, damu ikaenda kwenye ubongo nyingi, ikaganda nyingine.
Thakame ĩkĩingĩ thakame ĩgĩthiĩ nginya mũtwe.
Immediately he died on the spot.
Agĩkua hau hau.
Akafa.
Agĩkua hau hau.
Jambo la tatu, namalizia ili kesho tutaendelea nalo.
Ũndũ wa gatatũ. Ũndũ wa gatatũ.
Zaka na sadaka.
Mũhothi, icunjĩ na mũhothi.
Najua hili limehubiriwa sana,
Njũĩ ũhoro nĩ ũhunjĩtio mũno.
taendelea nalo wakati mwingine zaidi,
Tũgũthiĩ na mbere mũthenya ũngĩ.
Lakini nawasomea idondoo, ikalili, ishike, iweke akilini mwako, tembea nayo.
Ũnyite wĩkĩre meciria maku ũthiage narĩo.
Testimonies for the Church, volume ya ngapi?
Testimony for the Church.
Volume ya 4, ukurasa 474.
Volume ya kana. Page 470.
Inasema hivi, listen carefully.
Ĩiga ũũ, thikĩrĩria.
The majority of professed Christian part with their means with great reluctance.
Andũ
Wengi wa waaminio, Wakristo wa waaminio,
Andũ aingĩ arĩa metĩkĩtie, Akristo arĩa metĩkĩtie aingĩ,
wakiwa wamebarikiwa na vitu vyao na mali zao, sikia, with great, great reluctance, wakiwa na mgomo mkuu, sio mgomo mdogo, mkuu, great reluctance, many of them do not give 1/20 of their income to God.
rĩrĩa marathimwo nĩ indo ciao, matiheanaga gĩcunjĩ kĩao kĩa igana rĩa twendi thĩinĩ wa
And the many give far less than that.
andũ aingĩ maheanaga nyinyi gũkĩra icio.
Nitaendelea na hii dondoo kesho. Unasikia nasema wengi wetu waaminio wa Sabato tumegoma kutoa 120.
Andũ aingĩ a thabatũ arĩa metĩkĩtie
Umesikia 20?
andũ nĩ matigĩte kũruta 120.
20 ni ngapi? 20 na 10 ngapi? 20 na 10 ngapi? Mungu akawa anamwambia nabii wake Ellen G. White, wengi wa waaminio Waadventista wa Sabato
Andũ Ellen G. White andũ
wamefanya mgomo mkuu, hawatoi 120 ya mali zao kwa Mungu.
nĩ mekĩte ũru mũnene, matirutaga gĩcunjĩ kĩrĩa mabatiĩ kũruta.
120 maana yake 12. 10 ya kwanza ni zaka, 10 ya pili ni sadaka.
Ikũmi rĩa mbere nĩ zaka, ikũmi rĩu rĩngĩ nĩ
Ukijumlisha unapata ngapi? Pale.
waringithania icoka cigana 20, na ingĩ nĩ tũkwamĩte tũrarehe o sadaka kana
Na wengi tumegoma, tunaleta tu zaka peke yake au sadaka peke yake au less, kwamba una kidogo una kingi. Ukishatoa less than 20,
okorwo ĩna nyingĩ kana nyinyi, waruta nyinyi kana waruta nini, Ngai akaingĩrĩra gatagatĩ, aingagĩra hau hau.
Mungu anaingilia kati immediately, immediately. Namwomba Mungu mchana wa leo
Tũrahoya Ngai mũthenya ũmũthĩ
akusaidie kwa ishara na ajabu.
agũteithie thĩinĩ wa ciama na magegania.
Namwomba Mungu mchana huu wa leo
Ngai agũteithie mũthenya ũmũthĩ,
akusaidie kwa ishara na ajabu.
agũteithie thĩinĩ wa kĩama na magegania.
Somo hili nitaliendelea nalo kesho,
Ithomo rĩrĩ nĩtũgathiĩ na mbere rũciũ.
lakini hivyo ambavyo havigusiki, tafadhali usiguse,
Kĩrĩa Ngai akwĩrĩte ndũkahutie, ndũkae kũhutie, ndũkahutie.
usiguse. Wangapi mchana wa leo wanasema Mungu tusaidie, ututie nguvu?
Nĩ andũ aigana maraiga Mwathani
Simama.